Sasa mama, toka umepata hayo matatizo, umejaribu kwenda kwa watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha pengine tatizo linaondoka. Ushaenda watu wamekusomea mashehe, umeenda kwa waganga pia. Uliwahi kujaribu kwenda katika sehemu zingine pia labda tofauti na hao watu?
Ni kweli ndugu mtangazaji, nilivyoachana kwenda kwa waganga, nikakaa, nikaona ile hali bado inaendelea.
Mm. Mm.
Nikaamua kwenda kanisani.
Mm.
Kanisani pale nikishafika pale, wakishaanza tu kuomba, wa kwanza kwa
Mm. Kidogo kwanza, wewe ni Muislamu au
mimi ni Muislamu kabisa kabisa toka nitoke.
kanisani sasa ilikuwaje?
Kanisani kila napokanyaga kanisani, wakishaanza mahubiri yao pale kuombea watu. Yaani mimi ni wa kwanza kudondoka. Na lazima kila ninapoenda nadondoka.
Mm.
Basi nimeenda hivyo naombewa nadondoka.
Mm.
Mwishoni yule baba, si ndo wanaitwa manini, wachungaji sijui.
Mm.
Akaniita pembeni tofauti na watu wote.
Mm.
Akanieleza, akaniambia dada, kwani wewe unajijua jinsi ulivyo? Nikamwambia kujijua kivipi?
Mm.
Akaniambia najua wewe uko na jini na umeolewa na jini na wewe jini wako ni mkali kweli.
Mm.
Hata mimi kishanitokea.
Mm.
Alafu na hizo pete unazovaa mimi naomba uzivue kwa sababu nina pete, nilikuwa na pete karibuni 20.
Mm.
Yaani navaa ninavyojisikia mwenyewe.
Mm.
Nizivue pete, nikamwambia mimi nishazoea kuvaa pete. Kaniambia vua pete, nikawa na kipini vyote vua.
Mm.
Alafu naomba unikabidhi mimi.
Mm.
Nikamuuliza yule baba, nikishakukabidhi maana hiyo ni pesa, namwambia nikishakukabidhi unavyombea unanirudishia au?
Mm.
Kasema hizi inabidi zikapigwe moto. Nikamwambia hapana, naomba ziombee ziwe na amani, bora niziuze kwa sababu hizo ni pesa, sio pete tu hivi hivi labda za kwenye makapu makapu, ni pete za kwa sonara.
Mm.
Kaniambia yani ukitaka kumaliza tatizo hivi vitu usivimiliki tena, kwa sababu hapo ulipo unamiliki vitu vya jini, kila unachomiliki hapo huwezi kuamini. Basi huwezi kuamini, nikaacha. Yani nimekaa kama wiki vile vitu viko kwake pale, lakini roho yangu inaniuma sana.
Mm.
Yani usiku ndo silali.
Kwa ulivitoa ukampa?
Nilitoa vyote mimi nikamkabidhi kwenye bahasha, nikampa yule baba kanisani. Vyote nilimkabidhi, lakini roho yangu sasa nikikaa sina raha.
Mm.
Nikikaa usiku ndo mauzauza. Yule bwana mkubwa ndo ananifuata hatari.
Mm.
Pete ziko wapi pete? Pete rudisha pete. Yaani nikikaa mpaka namwambia mama yangu, mama mbona nikikaa nawaza zile pete.
Mm.
Basi siku nikaambia Mungu naomba nisaidie niende kwa huyu mtu, nikimwambia tu anirudishie zile pete anirudishie. Huwezi kuamini.
Mm.
Nilitoka mimi mpaka kanisani, nikamwita yule baba, nikamwambia leo nimefuata zile pete.
Mm.
Akamwita muumini wake, sio anaita vijana gani wa kanisani.
Mm.
Kaita ile bahasha imeandikwa jina la huyu dada. Akaenda akanikabidhi zile pete, akanirudishia. Nikawa naendelea kuzitumia.
Mm.
Ndani ya kuzitumia hapa katikati zile pete bwana, stori ndefu.
Ilikuwaje?
Ilikuwaje? Nilikuwa nimepata safari ya kwenda Morogoro na ndugu yangu mmoja hivi, akawa na shughuli ya shughuli za kina mama hizi.
Mm. Mm.
Basi yule ndugu yangu akaniambia basi tukutane wapi? Kuna ndugu yetu yuko Manzese. Tukutane Manzese tulale pale ili tuwahi kuondoka na kurudi. Nikamwambia sawa, siku fulani sawa. Lakini ndani ya sawa hapo tuko wapi? Buguruni. Nilikuwa natoka zangu hospitali na yeye pia anaenda ile hospitali. Huwezi kuamini, wakati naondoka sasa kurudi huku Kivule kwa ndugu zangu, nimepanda basi kubwa sana. Lile basi lilikuwa halina abiria hata mmoja pale kwenye matatu, nikawahi kulipanda. Akaja akapanda kaka mmoja wa Kiarabu kabisa, yani unamuona Mwarabu mfupi. Akawahi siti vizuri upande wa kulia, mimi nikawahi kushoto kwenye mlango. Basi huwezi kuamini watu wakaja kwa fujo. Na mshangae tu yule kaka pale alipokaa kwenye siti yake eti kainuka, kaja kujibana nilipokaa mimi, ananisukuma sukuma. Mpaka mimi nikageuka nikamwambia, wewe kaka kwani vipi? Wewe si uliwahi siti na umekaa kabisa katika siti yako, kilichokutoa pale mpaka uje unisukume sukume mimi nilokaa vipi? Ah dada, mimi naomba namba yako ya simu. Nikamwambia, hey, wewe vipi namba yangu ya simu wewe ya nini? Basi yule ndugu yangu ghafla naye akapanda, ambaye tulikutana mwanzo, akawa anaenda hospitali hivi, akaja naye akanikuta pale, akapanda. Mama mdogo, mama mdogo tunataniana. Yule kaka akawa anasumbua mpaka yule ndugu yangu akaniambia, bwana wewe mpe hiyo namba ya simu. Kwani ni nini mpaka watoto wajue mnagombania namba ya simu?
Nikamwambia mimi sitaki.
Kwani ulikuwa ugomvi?
Yaani ugomvi kwa sababu mimi nilikuwa sitaki, ananisukuma sukuma, naomba namba ya simu. Yaani kama mtu ambaye sijui ni mume wangu au kama ni mtu ambaye ananijua labda tulipotezana fulani, kumbe mimi simfahamu kabisa. Basi huko na huko yule ndugu yangu ndo alimtajia namba yangu. Basi mimi nampa namba yako ya simu, akamtajia yule kaka, akalizika akateremka. Teremka, mimi nafika mida jioni ananipigia simu. Oh fulani, nimetajua jina lako fulani, uko wapi?
Mm.
Mimi nikamwambia niko sehemu fulani. Basi mimi nakuja niko njiani hapa.
Anakufuata tena?
Nikamwambia unakuja uko njiani wewe kwetu unakufahamu? Ah, mimi nakufahamu huko si Dar es Salaam, watu wanatembea tembea tunapajua, huwezi kuamini. Hapo CCM kuna viglosa glosa pale stendi, mimi hata jina lenyewe nishalisahau. Akaniita pale. Nikafika. Ni yule yule Mwarabu. Fika pale tukasalimiana tena vizuri. Akaniambia vipi, naona mlikuwa mnaongea ongea pale ndugu yako sijui nini mkutane nini nini. Nikamwambia ni kwetu tuna safari. Ah, hey. Basi nikwambie hiyo safari yako mimi nitaigharamia, nitakupa shilingi 50,000, ila nataka ujipambe. Unajua kujipamba mtoto wa mjini? Yaani ujipambe upambike, maana nakuona uko vizuri. Umejieneza hapo midhahabu sijui nini misilva, uko vizuri kweli. Alafu na hiyo simu yako nilikuwa na Tecno ndo zimeingia. Hiyo simu yako nitakuletea betri jipya na chaji nyingine ili uko unakokwenda usisumbuke.
Mm.
Nikamwambia sawa, nitashukuru. Basi ujikoki kama nilivyokuambia. Sawa, nilikuwa na hereni zangu ziko kwa Sonara zilikatika. Huwezi kuamini nilizifuatilia asubuhi yake. Nilifanya kukusanya nivae kama alivyonielekeza na nilifanya kweli hivyo.
Kwa hiyo ulikubaliana sasa na maelekezo yake.
Yaani kwamba nikisafiri, yani nikisafiri ile safari yangu nijipambe kwa sababu yeye nitakutana naye.
Mm.
Kwa hiyo hataki watambulisha marafiki zake kwamba yuko na mtu yuko vizuri katika maelekezo yake. Basi na mimi nikakubali. Nikajikuta nakubali, nikamwambia haina shida. Kweli bwana, nikajipamba, nimetoboa masikio mpaka juu huko. Nikavaa kama kawaida. Nikafika zangu Ubungo. Kuna vitu pale nikawa nanunua nunua vya kina mama, nikanunua handbag nyingine na handbag, lakini nikanunua handbag nyingine. Yule bwana wakati nafika Buguruni akaniambia yuko Tabata. Uko Tabata? Nikamwambia mimi nimefika hapa. Ah, mimi bado niko mbali, niko Tabata. Mimi nikamwambia sawa. Huwezi kuamini nafika Ubungo pale kwenye mataa. Miaka nyuma wanamwagaga pale nguo, mabegi begi nini. Basi mimi nanunua vitu vyangu, ghafla nasikia ananipigia simu. Na kidogo kulikuwa na kimvua kidogo. Akaniambia bwana vuka barabara, mimi niko hapa Sheli. Mimi lota uko Sheli? Wakati sasa hivi napita hapo unaniambia uko nani Tabata, sasa hizi uko Sheli? Niko hapa Sheli. Mimi nakuona. Sasa unanionaje wakati mimi niko katika watu wengi? Basi vuka, mimi niko hapa Sheli. Basi mimi nikafanya mambo yangu, nimemaliza nikavuka. Kuvuka, ndugu mtangazaji, nimekuta yuko kwenye taxi. Kasimama, ananiambia ingia kwenye hii taxi. Mimi nikamwambia mimi siingii kwenye taxi. Kwa nini? Na ndio usafiri ambao uko hapa. Nikamwambia hapana, mimi napanda daladala na ndio nimezoea kupanda daladala. Nakwambia ingia kwenye taxi tuondoke, unachelewa. Nikiangalia na ile hali ya mvua. Ndugu mtangazaji, nimeingia kwenye taxi, mimi nimeingia kalio moja na mguu mmoja wa kulia. Mguu mwingine ulo haitaki kabisa, huku naomba dua rohoni. Nikimwangalia yule baba anaendesha ile gari, ni baba, ni mtu mzima kabisa, na unamuona kabisa huyu binadamu mwenzangu. Ananilazimisha ingiza basi mguu mwingine tuondoke, ingiza. Nikamwambia subiri kwanza. Basi huko na huko mimi nikafanyaje? Nikaingiza mguu. Katika kuingiza mguu anakunja tu kona. Anamwambiaje, anaingia nani barabarani tuseme. Yule kaka anamwambiaje yule mwendesha ile gari, anamwambia bwana, naomba twende zetu klabu. Moja kwa moja twende klabu. Nikamwambia we baba, unijui sikujui. Hii ngoma, hii gari inaenda mpaka nani? Manzese Argentina kwa mama yangu. Kwa sababu nishampigia simu na anajua kabisa mimi fulani nafika muda kwanza nimechelewa. Kwa hiyo siendi sehemu yoyote. Yule baba anaenda anasimamisha gari. Urafiki kalisimamisha pembeni. Kwa hiyo nikaambia, kwa hiyo hapa ni moja kwa moja, tukaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe mle ndani. Nikamwambia mimi tunaenda moja kwa moja. Basi ndani ya moja kwa moja kweli wakanisikiliza ile gari mpaka stendi pale Argentina njia panda Tandale. Nikashuka mimi na kimvua mvua changu. Cha kwanza kabisa ile kaka ananiambia basi kwa tuulizie hoteli hapa, tuingie hapa tupumzike mpaka kesho. Haya ndio siku ya safari asubuhi. Basi tukaingia hoteli ya kwanza, tukauliza kumejaa, tukarudi nyingine kumejaa, kwingine yani kama sehemu tatu. Huwezi kuamini kumejaa. Mimi nikamwambia bwana nimechoka, wewe nenda kwenu na mimi naingia kwa mamangu hapa kulala. Basi ghafla mimi nikagonga kwa sababu ni pale pale barabarani, nikagonga, mama kanifungulia. Sasa wakati ananifungulia kumbe mimi nikajua mwenzangu yuko nyuma yangu, kumbe kajificha.
Sababu kwetu hapo tumepangisha pangisha, watu wanatengeneza makabati, majeneza nini pale Manzese. Kwa hiyo kumbe akawa amejibana kwenye makabati. Sasa mama akamuona, akasema mbona kuna mtu anachungulia nani? Nikamwambia huyu mtu nimekuja naye. Sasa mbona analoa kwenye mvua vipi? Nikamwambia sasa nitaingia naye vipi humu ndani? Nikachukua mizigo yangu mimi nikaweka, huwezi kuamini. Nilichota ile hela yangu ya safari nusu, nusu nikaiacha ndani na handbag moja ndo nikabeba, moja nikaacha ndani. Ndugu mtangazaji, kilichofuata yule kaka ananiambia tuzunguke huku nyuma nyumba yenu huku, naona kama kuna nyumba huku za starehe starehe. Kweli unajua tena wanawake kudanganyika ni kitu kidogo. Tukazunguka kufika pale kweli tukapata nyumba, chumba, pata chumba, yani kuna bunge la ua hapo. Tukakuta watu wengi sana wanakunywa pombe. Sasa tumepata chumba single. Pata chumba single kuna vitanda viwili dabu. Mimi nilivyoingia nikashikwa na haja ndogo. Nikawa nimeshabadilisha nguo nilovaa, nimevaa kuna likikoi moja matata, nikawa nimelivaa na bonge la lemba huko juu. Nikawa sasa nimetoka naenda msalani. Kwenda msalani, nashtukia kumbe yule jamaa bado hajiamini kama yuko na mimi. Akanifuata mpaka chooni. Kufika chooni ile nani mhudumu wa pale kaambia, "Hey, we kaka, mbona umfuata dada mpaka chooni huko kwa wanawake?" Kamwambia, "Shut up, tulia hapo hapo, huyu ni mke wangu. Kwa hiyo naweza nikafanya jambo lolote, huwezi ukanizuia. Huyu ni mke wangu, tena naomba umletee maji." Watu wote wakaanza kucheka pale kwe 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 kwe. Kwa sababu naye alikuwa ametoa ile nguo alovaa, amebaki tu na kibukta fulani hivi cha mtelezo telezo. Watu walicheka sana. Yule jamaa huwezi kuamini alibeba ndoo kubwa mwenyewe akaenda akachota maji akaniletea kule msalani, nikamaliza haja yangu mimi tukarudi ndani. Kurudi ndani akaniambia sasa vaa, naomba tutoke hapo twende tukanywe. Nikamwambia mimi sinywi pombe. Yaani sinywi kabisa. Na nilikuwa na njaa mtangazaji, lakini vile vituko nilivyokuwa naviona ghafla, mwili wote ulikufa ganzi. Alafu mtu hanitizami usoni, tukalengana macho, jicho linacheza kama si kitu gani. Sasa na mimi nikaanza kuingia yani baridi kabisa, najisikia sasa mifupa inacheza ndani, nasema hichi nini? Akaniambia basi kama ndio hivyo twende ukanywe soda. Nikakataa. Chakula nilikataa, nilala na njaa.
Mko ndani hapo.
Tupo ndani. Kila anachoniambia mimi najikuta yani ghafla tu nimechoka, ni kama hivi ninavyoongea hapa sasa hivi, yani najihisi kama ndio siku ile. Roho yangu imechoka. Basi usiku wa mimi kaka alitoka, akaja na soda ya kopo kama mbili. Akanikabidhi moja, nilikataa. Basi akasema basi, akafungua ya kwake akaanza kunywa. Sasa mimi napenda sana miziki ya Kongo huko. Yaani simu yangu ilikuwa imeshiba nyimbo za Kongo. Nikawa mimi nimefungulia zile nyimbo za Kongo, yeye kasimama anacheza. Na ananiambia inuka basi mtu wangu tucheze. Yaani mimi roho haipo. Nikamwambia wewe endelea tu, huko anakunywa. Kanywa kanywa kaja kakaa hapa nipo kulala. Mimi nilikuwa nimelala hivi kitumbo tumbo. Akaja yule bwana akakaa. Katika kukaa anaendelea kunywa ile nani soda yake. Akabakisha yani akakibwaga kikopo kile chini. Sasa kubwaga kikopo chini sikamaliza, mimi nikainama nikakishika kile kikopo.